Pongezi ambazo nimempa Mheshimiwa Rais katika miaka yake miwili ya uongozi, kama kuna eneo ambalo Mheshimiwa Rais ameligusa na ameweka alama ni kwenye swala la watumishi wa umma na kwenye sekta binafsi. Mheshimiwa Spika, serikali inawathamini wafanyakazi na mchango wao, na kupitia bodi ya kima cha chini cha mishahara tumeweza kutoa amri kupitia gazeti la serikali namba 687 ambalo lilichapishwa tarehe 25 mwezi wa 11, ambapo kima cha chini cha mishahara kwenye sekta binafsi kimeongezwa na utekelezaji umeanza tarehe 1 Januari 2023. Nichukue nafasi hii kuendelea kusisitiza waajiri ambao bado wana uzito wa kutekeleza amri hii, ni kuambia kwamba ni haki ya wafanyakazi kupata mshahara kama ambavyo imeainishwa katika amri ya kima cha chini cha mishahara. Kwa hiyo katika kaguzi zetu tutaendelea kufuatilia ili kuhakikisha kwamba wafanyakazi wanalipwa kama ambavyo bodi ya kima cha chini cha mshahara imependekeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, jambo jingine ambalo limezungumziwa ni masuala ya malipo ya mafao ya wastaafu, na hata mchangiaji ambaye amezungumza asubuhi hii ya leo amezungumza pia kwamba kuna wastaafu ambao hawalipi kwa wakati. Mheshimiwa Spika, naomba niseme kwamba ulipaji wa mafao kwa wastaafu umeimarishwa kwa kiwango kikubwa. Na Mheshimiwa Spika, changamoto zilizokuwepo ambazo zilikuwa zinasababisha wastaafu wasilipwe kwa wakati, serikali hii ya awamu ya sita tayari imezifanyia kazi. Na changamoto kubwa iliyokuwepo, Mheshimiwa Spika, ilikuwa ni ukwasi. Kulikuwa na deni la wafanyakazi waliorithiwa kutoka kwenye mfuko uliokuwa PSPF ambao wafanyakazi kabla ya mwaka 99 walikuwa hawachangii. Kwa hiyo serikali ilivyoingiza kwenye mfuko ikawa imeahidi kwamba italipia michango kiasi cha shilingi trilioni 4.6. Na Mheshimiwa Spika, naomba niliambie bunge lako tukufu, serikali ya awamu ya sita tayari, ukiangalia katika hotuba ya Waziri Mkuu ukurasa wa 67 aya ya 124, serikali imeeleza kwamba tayari kiasi cha shilingi trilioni 2.17 kimelipwa.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge.
Nasema limeisha, mimi niko tayari kuresign ubunge. Na mpaka sasa hivi nasema limeisha, mimi niko tayari kuresign ubunge. Na mpaka sasa hivi kwa mujibu wa sheria ukwasi inatakiwa iwe 40%. Mpaka sasa hivi kwa taarifa latest bado 22%. Na swala la pesa ambazo unasema zimelipwa, ile ni hati fungani na bado mifuko iko kwenye hali mbaya.
Sasa ngoja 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 Mheshimiwa Esther Bulaya. Mheshimiwa Esther Bulaya, ukwasi huo wa kiasi ulichotaja we mwenyewe, kabla sijarudi kwa unayempa taarifa, unatosheleza kulipa watu mafao ama hautoshelezi? Ukwasi huo huo wa 20% na ulizozisema wewe.
Mheshimiwa Spika, ukwasi huo kwenye hii mifuko hautoshelezi, na ndio maana mifuko inaenda kuchukua mpaka kwenye pesa za michango, mpaka pesa za michango na kwenda kukopa kwenye maeneo mengine.
Mheshimiwa Ndalichako, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, sipokei taarifa yake kwa sababu kwanza kazi ya michango ndio pamoja na kulipa mafao, wanakusanya ili pia waweze kulipa mafao. Lakini pia Mheshimiwa Spika, nimeeleza deni ambalo serikali imelipa kupitia hati fungani trilioni 2.17. Taarifa ya ukwasi anayozungumzia Mheshimiwa Esther Bulaya, Mheshimiwa Spika, ilifanyika mwaka 2020. Leo hii tuko mwaka 2023. Kabla ya hapo deni lilikuwa halijalipwa, na pamoja na hizi fedha hati fungani ya asilimia 2.17 ambayo trilioni 2.17, lakini pia kulikuwa na madeni mengine ambayo yanatokana na uwekezaji. Serikali imelipa bilioni 500 katika mifuko ya hifadhi ya jamii. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba niendelee. Mheshimiwa Spika, kuhusiana na swala la ucheleweshwaji wa malipo kwa wastaafu, naomba nilihakikishie bunge lako kwamba mifuko ya hifadhi ya jamii imeimarisha mifumo yake ya ulipaji wa mafao kwa wastaafu na inalipwa kwa wakati, na kama kuna ucheleweshwaji wowote Basi naomba tupate taarifa, lakini niwahakikishie bunge kwamba sasa hivi mfuko wa NSSF, mfuko wa PSSF unalipa mafao ya wastaafu ndani ya muda ambao umewekwa kisheria. Mheshimiwa Spika, inawezekana ikatokea kuna tatizo la michango ya mtumishi ambaye anastaafu, hiyo itakuwa ni kesi tofauti. Nazungumzia mtu ambaye amestaafu, michango yake iliwasilishwa na taarifa zake zimekuja kwenye mfuko, analipwa mafao yake ndani ya muda ambao umewekwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo, waheshimiwa wabunge, naomba nichukue nafasi hii kutoa wito, kama kuna mtu yeyote ana changamoto zozote za kulipwa kwa wakati atoe taarifa ili tuweze kuifanyia kazi, lakini kwa maana ya mifuko, mifumo iko imara na wastaafu wanalipwa mafao yao ndani ya muda ambao umewekwa kisheria.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika, kuna swala ambalo lilizungumziwa la kuimarisha mahusiano.